Na leo nimepata bahati ya kupita kumsabahi kijana Edgar ambaye alipata tukio baya sana la kutekwa, kuteswa na kutupwa katika hifadhi ya Katavi. Nilipata taarifa hiyo kupitia mitandao ya kijamii na vijana ambao walikuwa wanashughulika katika kuokoa, kwanza kumtafuta na baadaye kuokoa maisha yake. Na jana nilipata nafasi ya kuonana naye na kuzungumza naye na kulielewa tukio lake kwa kina, na ni tukio ambalo linasikitisha sana, limeniumiza sana. Na mara baada ya kuwa nimezungumza naye, nilijaribu kufanya jitihada za kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kumshauri kwamba jambo hili linahitaji lifanyiwe uchunguzi wa kina, uchunguzi huru, ili kukomesha matukio haya ambayo yameanza kushamiri katika siku za hivi karibuni. Na namshukuru Mheshimiwa Rais alinisikiliza na akaniambia kwamba atafanyia kazi ushauri ambaye nimempatia, lakini pia akasema ye mwenyewe atachukua juhudi na kushirikiana na Watanzania wengine kwa ajili ya kugharamia matibabu ambayo kijana wetu anaendelea nayo hivi sasa, na leo anafanyiwa upasuaji kwa ajili ya kumweka sawa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba matukio haya ya utekaji ni matukio mabaya, yanaharibu taswira ya nchi yetu, yanaturudisha katika zama ambazo wengine tuliamini kwamba tumeshatoka huko, na njia pekee ya kukomesha matukio haya ni kufanyika kwa uchunguzi huru wa kina na hatua stahiki zichukuliwe kwa watu wote ambao watakutwa wamehusika na matukio haya. Napenda nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa vijana kwenye mitandao ya kijamii ambao bila kujali itikadi zao za kisiasa waliamka kwanza kupaza sauti kuhusiana na kijana mwenzao Sativa, ndugu Edgar ambaye alikuwa amepotea, na baada ya kuwa Edgar amepatikana kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba Edgar anaokolewa maisha yake. Ni juhudi ambazo na ni mshikamano ambao tunapaswa kuupongeza sana, na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa vijana haswa kushirikiana katika mambo kama haya. Lakini wito wangu ni kuhakikisha kwamba tunashikamana kuhakikisha matukio haya yanakomeshwa, na njia mojawapo ya matukio haya kukomeshwa ni uwajibikaji, hatua stahiki zichukuliwe, kuchunguza na hatimaye kuweza kuwafikisha kwenye vyombo vya haki watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wameshiriki katika matukio kama haya. Na huo ndio wito ambao nimeutoa kwa serikali, ndio wito na ushauri ambao nimeutoa kwa Mheshimiwa Rais kwamba njia pekee ya kukomesha matendo haya ni uchunguzi huru, uchunguzi wa kina, na naamini kwamba hilo ndio ambalo Mheshimiwa Rais ataliagiza kwa hakika, kwa njia ambayo ataona inafaa, ama uchunguzi wa kijaji au uchunguzi huru kabisa ambao utatusaidia kuyakomesha matukio kama haya ambayo yanaumiza sana na hayapaswi kutokea. Malalamiko ambayo tunayapata kwa wananchi, na nadhani mnaona nyakati mbalimbali yule aliyekuwa meya wa Ubungo ndugu Boniface Jacob akiletewa taarifa mbalimbali za watu ambao wamepotea, hawajulikani walipo. Na haya si mambo ya kupuuza, ni mambo ambayo yanaumiza sana jamii, yanaumiza wazazi, yanaumiza ndugu, yanaumiza marafiki na kadhalika. Naamini kwamba hatua stahiki zitachukuliwa pamoja na ahadi hiyo ya gharama za matibabu ambazo Watanzania wengine wamefanya, na Mheshimiwa Rais ameahidi na yeye kuungana na Watanzania wengine kufanya, lakini haipaswi kuishia hapo. Tunapaswa kufanya uchunguzi wa kina.
Ili kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanakomeshwa kabisa.